Mara nyingi mtazamaji, unapotembea katika maeneo mengi ya burudani hapa nchini Kenya, huwa unapata watu ambao wanaoendesha santuri ili kuwaburudisha wateja. Wanafahamika kama ma DJ kwa lugha ya King'eng'e, yani Kiingereza. Sheria ya muziki inasema nini kuhusiana na njama ama jamaa kumradhi hao wanaojipatia mkate wao wa kila siku kupitia burudani? Francis Mtalaki alipata fursa na kuongea na wakili Steve Mogaka na kutuandalia makala ya kila Jumatano ya Elewa Sheria.
Ndio kazi wanaoifanya wana DJ kama wanavyofahamika katika maeneo mengi ya burudani, hata kupitia mitandao ya kijamii kama vile YouTube. Kila mmoja akionyesha umahiri wake na ujuzi ambao unatokana na talanta ya wanamuziki. Lakini ujuzi huu kisheria unagusia nini?
Inasema kama mtu ametunga wimbo wake ama chochote chake, anatakiwa kama amefanya copyright, anatakiwa aombwe nafasi ili kwamba ile utunzi yake iweze kutumika na mtu yoyote, na yeyote ambaye atatumia ata infringe hiyo copyright, yaani ataenda kufanya copying ya hiyo utunzi bila ruhusa ya mwenyewe, atakuwa amevunja sheria.
Hii kwa DJ huenda umejisajili kisheria, lakini unapoingia katika eneo la burudani lazima kuwe na kandarasi kati yako na mmiliki wa klabu au mahala pa kufanyia kazi, sawia na mmiliki wa eneo hilo aweze kuwa na kibali kinachoruhusu kucheza muziki kupitia ujuzi wako.
Inatakiwa kulingana na sheria ya copyright, huyo pia apate ridhaa ama compensation ama ile royalties kulingana na jinsi vile utunzi wake umetumiwa katika ile nyumba ya burudani, ndio ikaleta biashara.
Wanaohusika katika kutekeleza hilo ni shirika la kudhibiti muziki na wanamuziki MCSK, ambao kulingana na wakili wamelegea katika utekelezaji wa sheria hii.
Inatakiwa zaidi hiyo association ama association nyingine ipatikane ambayo ile itakuwa ina monitor katika nyumba yote ya burudani, nyumba yote ya utangazaji, ni muda gani msanii fulani tunzo yake imetumika katika ku entertain ama ku attract ama ku advertise.
Hii ni kutokana na dhana kuwa hakuna njia mwafaka ya kudhibiti sekta ya muziki na wahusika katika sekta hii. Ukiingia katika maeneo mengi ya burudani, hakuna mfumo wa kutambua kuwa utaburudika na aina fulani ya muziki unaopenda wewe kama Mkenya.
Unless wahusika pia tuingie tuseme katika klabu fulani tunataka content pia iwe inaonyesha sura ya Kenya, sura ya taifa, sura ya Afrika. Ya, tusiwe tunaenda unaambiwa hii inacheza tu lugha fulani.
Bunge pia ni la kulaumiwa kwa kuwa ni wahusika wakuu katika utunzi na kufanyia marekebisho sheria kama hizi, ikizingatiwa mara nyingi inapoelekea katika mahala pa burudani ni nadra kutambua tofauti ya muziki wa kileo, wa dini na ule wa zama. Madiji wa siku hizi wanasemekana kucheza wanachokitaka wengi katika maeneo ya burudani badala ya kujali maslahi ya kila mmoja aliyeingia katika eneo hilo. Francis Mtalaki, KTN Leo, makala ya Elewa Sheria.